Bwana sana.
Jina lenye mamlaka yote, linaweza yote.
Labda nianze tu kwa kuongea kwamba
Jina la Yesu,
kanisa linatakiwa lijitambue kwa kipindi hiki ambacho tunapitia kwenye mambo makubwa makubwa ambayo yanaashiria kuja kwa Yesu Kristo.
jina lenye
Inaashiria kwamba Yesu anaweza kuja kwa wakati wowote. Kanisa linatakiwa likae vizuri kiroho na kimwili pia. Mi hapa leo naweza nikazungumzia mambo makubwa manne, matano au zaidi kuhusiana na hali ya kanisa kwa kipindi hiki cha mwisho au kipindi hiki cha siku za mwisho ambazo zinaonyesha dalili tosha kabisa ya kuja kwa Yesu. Labda ningeanza tu kwa ufafanuzi wa siku za mwisho, maana watu wengi hawajafahamu tunapozungumzia habari ya siku za mwisho tunazungumzia nini maana, nini hasa. Siku za mwisho ni siku ambazo zipo za ukamilifu wa Mungu, kwa maana ya kwamba Mungu alikuwa na vipindi vitatu vya kutembea na kanisa lake au na kutembea na watu wake. Kipindi cha kwanza kilikuwa ni kipindi cha Agano la Kale, nadhani tunakijua wote, kipindi cha Agano la Kale ambapo tunamuona Mungu alikuja au alikuwa anawatokea watu kama Mungu Baba. Alikuwa anawatokea watu kama Mungu Baba na alijulikana kwa majina mengi sana, Jehova, Elohim, majina mengi sana. Akamwambia Musa, mimi naitwa Niko ambaye niko. Ukisoma kitabu cha Kutoka mstari wa 3 pale unaweza ukakuta jina la Mungu alivyokuwa unaweza ukakuta mazungumzo kati ya Mungu na Musa. Utaona Musa jinsi alivyokuwa anazungumza na Mungu, na Musa alipomuuliza Mungu kwamba nikienda kwa watu wako niwaambie kwamba nani amenituma, Mungu akawaambia kwamba niko ambaye niko amenituma kwenu. Kipindi hicho labda unaweza ukasoma Kutoka, unaweza ukafuata. Kipindi hicho kilikuwa ni kipindi ambacho taifa la Israeli lilikuwa utumwani, yani lilikuwa kwenye utumwa wa Misri. Mungu alikuwa amesikia kilio chao na alikuwa anataka warudishe kwenye nchi yao ya ahadi. Sasa leo nitazungumza kitu kimoja kizuri sana ambacho kitaonyesha hali ya kanisa saizi. Kipindi cha pili kilikuwa ni kipindi cha Yesu. Baada ya kipindi cha Musa kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, kikaja kipindi cha Yesu, ambacho kipindi cha Yesu watu wengi tunakijua. Yesu alizaliwa na bikira, akakaa akaishi katika taifa la Israeli, akahubiri, akazunguka huku na huko akitafuta kondoo wa Israeli. Hakutoka nje ya Israeli, aliishi ndani ya Israeli umomo na akahubiri ndani ya Israeli umomo, kwa sababu wokovu ulikuwa bado hujafika kwa mataifa. Mataifa walikuwa bado hawajapata neema ya kupata wokovu kipindi hicho. Hicho nadhani unaweza ukakielewa, unaweza kusoma kitabu cha Mathayo, unaweza kusoma kitabu cha Marko, unaweza Injili zile nne unaweza ukasoma ukaelewa kazi ambazo alizifanya Yesu baada ya kuja. Hicho kilikuwa ni kipindi cha pili cha Yesu. Kipindi cha kwanza tunasema ilikuwa Agano la Kale. Ikaja kipindi cha pili Yesu alipozaliwa mpaka anasulubiwa msalabani. Kile kilikuwa kipindi cha pili cha Mungu kutembea na watu wake. Nakumbuka vipindi vyote hivi viwili Mungu alikuwa anatembea na taifa moja tu, taifa la Israeli. Baadaye au baada ya Yesu kufa na kufufuka, kikaja kipindi cha tatu ambacho tunasema kipindi hiki ndio kipindi cha siku za mwisho. Nilikuwa nafafanua habari ya siku za mwisho. Kipindi hiki ni kipindi cha umwagiko wa Roho Mtakatifu, na hiki kipindi kilianza kule kule Yerusalemu, mitume walipokusanyika katika ile orofa ambayo Mungu alisema msitoke humu Yerusalemu mpaka mpate uwezo kutoka juu. Nadhani hicho kipindi kilianza kwenye kitabu cha Matendo, kwenye kitabu cha Matendo sura ya kwanza pale. Unaweza ukaona jinsi kanisa au kipindi cha tatu kilivyoanza. Kilianzia pale Matendo sura ya kwanza, kitabu cha Matendo kile sura ya kwanza pale. Naanza mstari wa kwanza, unaweza ukasoma mstari wa 8 ni wa muhimu sana. Sura ya pili ile itakuonyesha jinsi gani wanafunzi walivyojazwa na nguvu au walivyotiwa nguvu. Maana Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 inasema, Yesu alipokuwa anaondoka aliwaambia, msiondoke humu Yerusalemu hadi mpate uwezo kutoka juu. Mtavikwa uwezo, mtavikwa nguvu. Na tunaona pale sura ya pili wanafunzi wanavikwa nguvu, then inatokea sasa jambo jingine kubwa ambalo duniani hadi leo linatokea na linaendelea kila mahali, umwagiko wa nguvu za Mungu au umwagiko wa Roho Mtakatifu. Na ndipo hapo injili inaanza kuhubiriwa kwa mataifa yote. Ndipo hapo unapoona kwamba kile kitabu cha Marko 16:15 mpaka mwisho pale kinaanza kuwa fulfilled au kinaanza kutimizwa. Nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa ataokoka, na mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya, mtakula vitu vya kufisha vitawazuru. Ile yote yanaanza kutimia. Na ukisoma mwishoni pale mstari wa 20 nadhani unaona kwamba wanafunzi walitoka wakahubiri kote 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 ulimwenguni. Yaani kipindi cha tatu ni cha ulimwengu mzima kuokoka. Mungu alitembea katika vipindi viwili na taifa la Israeli tu, lakini kipindi cha tatu ni ulimwengu wote, na ndio kipindi cha mwisho cha kuwakusanya watoto wa Mungu duniani kote, ili Mungu awakusanye kwa ajili ya maandalizi ya kwenda mbinguni au kwenda Yerusalemu mpya. Hilo ndo vipindi vitatu ambavyo Mungu amepita nao kanisa. Vipindi vitatu ambavyo Mungu ametembea na kanisa. Vipindi vyote vitatu ambavyo Mungu ametembea na kanisa. Vipindi viwili Mungu alitembea katika Agano la Kale. Najua hata Yesu na mwenyewe aliishi katika Agano la Kale. Agano Jipya lilianza baada ya Yesu kufa msalabani na kufufuka, pale ndipo likaanza Agano Jipya. Ndio kipindi cha tatu ambacho tunaita kipindi cha mwagiko wa nguvu za Mungu, na Roho Mtakatifu alishuka kwenye kipindi cha tatu baada ya damu ya Yesu kuja kufuta makosa yetu. Zamani alikuwa anatumia Torati, lakini sasa hizi tuko chini ya neema, neema ya Mungu ndani ya Yesu Kristo, ndani ya msalaba ambao Mungu alilipa deni zetu zote, alisha ikamilisha Torati, so alihukumu, alisha ikamilisha Torati katika neno moja tu, upendo. Akasema mpendane ninyi kwa ninyi, alafu tumpende na Mungu. Kwa sababu ukimpenda mtu huwezi ukamfanyia vitu vibaya. Ukimpenda mtu huwezi ukamfanyia vitu vyote ambavyo vipo kinyume na Torati. Huwezi ukazini na mtu unayempenda, huwezi ukamuibia mtu unayempenda, huwezi ukamuua mtu unayempenda. Nadhani Torati yote inakamilika katika upendo. Nadhani hilo ndo la muhimu ambalo nilikuwa nataka nizungumzie kuhusu kanisa. Nakuja sehemu nyingine ambayo labda naweza nikazungumzia kwa leo, ambayo ni ya muhimu sana, hali ya kanisa ya saizi kulingana na hali ya kiroho na hali ya kimwili. Kimwili kanisa linapitia katika ugumu fulani ambao ugumu wengi sana wanaona kama ni sintofahamu. Yaani inaonekana saizi milipuko ya magonjwa ni makubwa makubwa ambayo hayana tiba, ni mengi mno na watu hawana majibu. Lakini ukweli ni kwamba kanisa ndo lenye majibu ya mambo yote haya, kwa sababu tokea mwanzo Mungu tokea anatembea na watu wake Israeli, watu walipopata shida, watu walipopata magonjwa yasiyo na tiba, kwa mfano Naaman alipata ukoma, jibu kubwa ilikuwa ni watu wa Mungu au kanisa ilikuwa ni watu wa Mungu. Naaman alienda kwa mtumishi wa Mungu Elia na Elisha akapata uzima. Akapata uzima kwa formula za Mungu. Akaenda mto Yordani akajichovya mara saba akapona ukoma. Na ukoma kipindi kile ulikuwa ni tishio, ulikuwa ni ugonjwa ambao hautibiki, hauna tiba. Na saizi kuna milipuko ya magonjwa mengi sana ambayo hayana tiba, kwa sababu saizi tunasikia habari za corona. Corona ni ugonjwa ambao ni hatari, lakini sio hatari kwa Mungu.